Jina la Yesu. Baba, rikamabozikataya, utawale kanisa lako, tawala watu wako, tawala kila mmoja. Tunakushukuru kwa waliotoka mbalimbali, waliovuka feri, waliopanda magari kutoka mbali kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi. Mungu kawabariki maisha yao, watimizie pale mahali ambapo hujawatimizia lile ambalo lilikuwa ni tamanio la moyo wake. Baba, kalipate siku ya leo, hata toka bila muujiza, hata toka Baba bila matendo yako kwenda kumtendea. Kama ni jambo la kilio Bwana, unaenda kulifikisha mwisho. Kama ni mafanikio ya maisha yake Baba, unaenda kutimiza, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Leo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya Roho wako. Ninaamini kabisa Bwana, Roho wako ndiye atakayetuombea, Roho wako ndiye atakayefanikisha yote haya. Asante Mungu wetu, kwa maana unatupenda na ndio maana umetuunganisha pamoja nasi. Ulisema Baba, tunapokutana wawili watatu, unakuwa katikati yetu. Tumezidi ya wawili watatu. Najua uko na uwepo wako mkubwa hapa, najua uko hapa Baba, kila mmoja utambariki kama jinsi unavyopenda Bwana. Asante Mungu wetu mtakatifu, maana haya yote tumeyaweka mbele zako, nasi tunaamini jina lako na sote tunasema amen. Rababuzia. Amen. Mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana. Hajasikia, mwambie tena. Mwambie jisikie huru kabisa. Mwambie umependeza. Mwambie wewe ni mrembo. Hata kama ni mwanaume, mwambie wewe ni mrembo. Mwambie Mungu hajawahi kuumba makosa. Shukuru vile ulivyo. Pigie Yesu makofi. Amen. Basi hatutaendelea mambo mengi. Leo hatuna mambo mengi sana. Najua hatimaye kila mmoja anajua tuko hapa kwa sababu gani. Si ni kweli? Yes. Kwanza leo ni siku ya ibada ambayo imeungana pamoja na siku ya mavuno. Na wahenga walisema hayawi hayawi. Kunaonekana hakuna Waswahili. Itabidi ninunue Waswahili. Wacha nianze. Ulikuwa umesahau. Hayawi hayawi. Ati kesho huwawa. Kesho huwa. Haya. Asante kwa maana kesho huwa ama huwa, mwishowe huwa. Sasa yamekuwa. Najua umejipanga kama panga. So ni vizuri kupata hata kama ni kaneno kaduche. Uko na ID? Wangapi wako na ID? ID hatulizi ID zingine. Hata mimi nafaa niwekwe ID. Kuna ID unafaa uwe nayo. Yaani hiyo ndio first. Hiyo ndio mchango wa kwanza. Kama kweli unajua ni nini kilichokufanya leo umekuja ukijua ni harambee, lazima uwe na ID. Kifungua kimya, kinywa. Unajua Kiswahili ni kigumu. Kifungua kinywa. ID. ID, unaona kuna watu wana vitambaa. Certificate, sijui certificate. Wengine hawana. Sasa hii lazima utakuwa na, tunakupatia ID bila hizo vitu vingine. Unatoa 100, unapewa hiyo bila bado. Unapewa. Amen. Na ukipata hii ID, hata kama unatafutia mtoto wako baa, utashubaa, inakufanya kutafutwa na watu. Maana umekuwa na ID ya Yesu ya mchango. So wewe leo nakufanya kama hujawahi kuenda mahali ukaitwa VIP, leo nakufanya kuwa mtu wa VIP. Huwa VIP wana pasi zao. Amen. So nakuweka katika VIP ya Yesu. Na kama hauko katika VIP leo hutapata hiyo VIP. Unahitaji maombi. Yaani mpaka kwa Yesu unakosa VIP. Hakika unahitaji maombi tena ya nguvu sana. Amen. Kwanza kabisa nashukuru kwa kutambua uwepo wa wageni wetu. Amen. Hebu Nataka tu, sitaki mambo mengi. Amen. Naalika pastor ya kwanza. Alafu pastor alike atutambulishe watoto wake ndio tujue tuko na watu, si ndio? Amen. Pastor, karibu. Pastor. Pastor, haleluya. Mtumishi wa Bwana. Haleluya. Yes. Amen. Welcome. Karibu sana. Kuwa free kabisa. Huku kunaitwa Likoni, kama ushawahi kuja, kunaitwa Likoni joto. Kuna joto ajabu. Amen. So wacha nikupatie hii. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuwa free. Kuna wengine walikuona, wengine hawakujui. Lakini vile umekuja ni vizuri wakujue. Huyo ndio pastor. Ale? Huyo ndio pastor. Najua ananiambia ni bibi ya pastor. Na mimi namwambia yeye ni pastor. Bibi ya pastor ni pastor. Mungu alisema hakuna ati hatutakuwa watu wawili. Kwa hivyo hata yeye namuita Harun. Amen. Haleluya. Ni Mrs. Harun lakini Harun hapa. Harun kama hayuko yeye ndo anawakilisha. Amen. Kwa hivyo kuwa huru. Ongea na hawa watumishi wengine.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good. Pigia Yesu makofi.
Kwa majina naitwa Mama Joseph and Harun. Kanisa letu ni Jesus Winner Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya.
Amen. Yaani nimefurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi kanyanga hapa tena, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo moja nimejifunza siku ya leo, sitawahi kuja na makeup. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunakuja tunasifu Mungu. Bwana asifiwe. Imeisha yote, imeisha yote. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, namshukuru sana. Nashukuru baba yetu Pastor John, mmebarikiwa sana.
Amen. Amen.
Tumetumwa na dada hii tukaambiwa tukija tuwasalimie. Bwana asifiwe. Na sijakuja peke yangu, niko na mama yetu.
Amen.
Karibu mam, na tumekuja na watoto wetu. Karibuni.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, nimerudi tena.
Tena.
Yesu, nakushukuru.
Shukuru.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Baba, Baba, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Yui. Aha. Alitendea. We.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda.
Chukua hawa. Ah. Yeah. Huyu ni mwimbaji.
Wale wengine tena mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda.
Ah. Aya. Oh.
Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Eh. Alitendea.
Utukufu kwako tu na heshima zako tu, utukufu kwako tu na heshima zako tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuwaona.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwa ameniokoa.
Karibu sana. Naomba unisalimie.
Najua
Amen.
juzi nilikuja nikapata mmemaliza kanisa, ni wachache tu tulionana, but nashukuru Mungu, naona mko wazima, naendelea vizuri.
Amen. Amen.
Niliongea na Felix jana akaniambia nikija niwasalimie sana,
Hey! Hey, hey, hey.
na familia yetu yote pia imewasalimu sana.
Amen.
Na ninachowahimiza ndugu zangu, tuzidi kuombeana, tuzidi kupendana, maana bila upendo Sijui tutaenda wapi.
Amen.
Upendo ndio kila kitu muhimu kwa Mungu wetu. Maana tutakapopendana njia zetu zitafunguliwa.
Kweli kabisa. Kabisa.
Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwatenda mema. Leo nimeshukuru, nimekuja na mama, amekuwa akitamani sana kufika mahali hapa. Lakini kumbe kila kitu ni Mungu na wakati wake.
Unawaambia nini watu wa Jesus Winner?
Mzidi kubarikiwa.
Tunawapenda. Ah, sijasikia. Sijasikia hiyo. Tunawaambia nini watu wa Jesus Winner? Hebu chukua video vizuri hawa watu, alafu nimtumanie pastor. Amen. Tunawaambia nini watu wa Jesus Winner?
Thank you, thank you, thank you.
Hallelujah. Hebu msalimieni Pastor Happy mahali alipo. Pokea salamu za Jesus. Pokea salamu za Yerusalemu. Umetuma mama tunayempenda. Umetuma dada tunayempenda. Abarikiwe na huduma zake, nyumba yake, watoto wake, malengo yote ya Bwana. Mungu akamfanikishe katika taifa la Kenya na mataifa mengine katika Amen.
Amen. Tuko pia na watoto wetu, ningependa wakuje wasalimie.
Ehe. Yes. I God.
Karibuni.
Pigia Yesu makofi. Haya, haya, haya. Ehe. Haya.
Asifiwe.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Ah, wewe ni pastor, angalia vizuri hapo. Usifanye hivi. Waangalie tena, watolee ile macho ya kipastor. Yes. Wasalimie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na
Pastor, kwa majina unaitwa nani basi?
Joseph Mtitu.
Joseph Mtitu. Karibu sana. Haya, mwingine yualia kabla hajaongea. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kesho nimeokoka na mpenda.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri watoto wetu.
Ah. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Yeah.
Siku ya leo ni ya harambee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor John.
Yes.
Alipokuja mahala pale kwetu Jesus Winner, kuna wakati alikuja tukiwa na harambee.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa aliongea mambo mengi, lakini mimi kuna moja nilishika. Bwana asifiwe.
Kabisa.
Unajua unapokuja kwa nyumba ya Mungu usikubali maneno, kubali neno.
Eh.
Bwana asifiwe. Na Mungu atawasaidia.
Ah.
Mtumishi wa Mungu alisema wakati kunakuwa na mavuno ama harambee, Bwana asifiwe.
Eh. Eh. Amen.
Wengi hujipa shughuli, hiyo siku upatikani, unapotea.
Kabisa.
Hata sisi si eti tuko wema, tulikuwa hivyo.
Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Lakini wakati neno lilikuja hiyo siku, yani mimi wanashukuru Mungu sana.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema itajulikanaje uko na hekima?
Eh.
Bwana asifiwe. Tumishi, sikumbuki ulikuwa unahubiri kitabu ipi, lakini ilikuwa ulisema mtu hujulikana hana hekima wakati unatumikia Mungu na mali yako na pesa zako, yani unajitoa kwa Mungu.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Isiwe unapotea wakati, yani siku upotee siku nyingine, lakini ukisikia tu kwa nyumba ya Mungu kuna jambo linafanywa.
Eh. Makofi.
Bwana asifiwe.
Yes. Yes.
Uwe mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yani tumikia Mungu, usiangalie mwenzako, usiangalie hiyo na hakuna mtu ana, usiseme ho mimi sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema uza kile uko nacho. Bwana asifiwe.
Yes.
Na ukaweze kumtolea Mungu.
Yes.
Kwa hivyo sisi tumetumwa na Reverend, tumeleta mchango wetu na Mungu atapata kuonekana.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Mbarikiwe sana, tumefurahi.
Ah. Pigie Yesu.
Yaani nimefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mlikuwa mnaimba, kuna mama alikuwa anaimba pale, alikuwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huyo mama ako wapi.
Amen. Yes.
Mami, mimi nimekuombea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unaenda kujifungua.
Amen.
Hautataabika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mpaka karibu nimshike, wewe utagongwa, tumbo itagongwa, wacha kuimba. Lakini huyo mama amesifu mpaka mimi nikashindwa. Ai, kwani hao watu wako vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akukumbuke mama.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Sawa, tunakupenda mama, tunakupenda mama, tunakupenda.
Tumefurahia sana. Amen.
I love you mama, I love you, I love you, I love you. Inafika? Inafika? Aya. Amen. Tumepokea salamu za mama. Amen. Tumepokea salamu za mama. Mama. Mahali palipo na mama watoto hawatabiki. Amen. Ah, nimefurahi sana. Kumbe kuna mahali ukienda kuna mbegu unawacha. Kuna kitu nilihubiri, kumbe hata mimi mwenyewe huenda sikuwa naweza kukumbuka, lakini uliyemhubiria amekumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana na nimefurahi, na tutazungumza kwa neno la ufupi tu sana, kwa sababu kwamba mahali umekaa pia ukaweze kupumzika vizuri, si ni sawa? Nikuhubirie kwa ufupi kidogo sana. Katika kitabu cha Hagai, najua umehubiriwa mpaka imekuwa nyimbo, mpaka nikianza hili unanidharau, lakini nakuhubiria tena na madharau yako. Yes, Hagai 1 kuanzia hiyo 2. Amen. Wacha nilitakase neno. Baba uishie milele, kila kitu kilichoko katika maandiko ni yako. Sisi ni wanadamu na jinsi tulivyo hapa Bwana ni kwa sababu tunakupenda, na ulisema wale wote kutafutao kwa bidii Bwana watakuona. Tunataka tukuone katika kipindi hiki cha neno lako. Napoanza nianze na wewe, na nikimaliza nimalize na wewe. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Baba na Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Kuna kitu ameongea mama yetu, amesema kuna watu ikifika ni siku ya harambee, kwanza wakijua ni harambee imefika wanaanza mapema, ndio ikifika sana wawe na sababu. Lakini hao ndio wanaotafuta watu wakati wa shida kuliko nyinyi mlio hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini wewe ambao una bidii hiyo, au kujali ni harambee, kujali nini, ukasema leo ni Jumapili, wacha niende kanisani. Hebu jipigie makofi bwana. Na kuheshimu tena sana. Na leo kuna joto, hata jana huko hivyo. Juzi hakuko, hata ile Jumapili nyingine haikuwa hivyo. Ni kwa sababu hata kamvua kamenyesha, alafu kamewachilia unyevu mnyevu. Lakini amen. Twende. So tutasomewa pale kitabu cha Hagai 1 kuanzia 2. Amen. Twende.
Amen. Kitabu cha Hagai 1 kuanzia 2 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Inasema nini? Bwana wa majeshi anasema hivi, ya kwamba
ya kwamba watu hawa husema,
watu hawa husema,
huu sio wakati tupasao kuja,
huu sio wakati tupasao kuja,
huu sio wakati kujenga nyumba ya Bwana.
Unasikia? Anasema huu sio wakati tupasao kwenda Yerusalemu kwenda kutoa sadaka zangu hapo nijenge nyumba ya Bwana. Watu hao wanasema hivyo. Amen. Wanasema kwamba sio wakati. Alafu hao ndio wanahitaji kuishi maisha mazuri na wanampangia Mungu. Wanampangia nani? Hata kuna mwenzako anakuambia sina hiyo time. Kama ingekuwa ni siku ya ibada ya kawaida mimi ningeenda kanisani. Lakini kama ni wakati wa mchango mimi sina hiyo time saa hii. Nitachanga hapo. Amen. Tena hajui kama atafika, anasema hapo na hajui ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Sitakaa sana. Hubiri kwa ufupi kwa sababu nataka tupate time tumalize ibada na mapema, si ndio? Kuna hapa ndugu zangu wataenda Kinango. Amen.
Haleluya.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai
Ndipo neno la Bwana ilikuja katika kinywa cha nabii Hagai kusema,
kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Yaani anasema heri nichukue pesa yangu ninunue hii, lakini kwenda kuichangia Mungu siwezi. Na akishikwa na magonjwa anatamani kuuza vitanda, atajua maskrepu ziko wapi, atajua mahali kunachukuliwa vyombo vya hardware viko wapi. Magonjwa unauza hata viwanja, lakini wakati Mungu amekupatia nafasi ya kumtolea, mtu anakwambia hiyo time hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anauliza, je, huu ndio wakati? Unajua, wacha nikwambie, kuna wakati mtoto wangu itafika wakati itakuwa mwili wako hauwezi kutafuta fedha. Haleluya. Amen. Na ukitaka kuja kuona watoto wako na kuhudumia vizuri, unaona huu wakati ulio nao, utumikie Mungu. Hizo vitu vitakuja kulipwa na hawa. Maana Mungu hataweka roho chafu hapa kwa wazazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watapewa roho ya kuheshimisha na kutunza ambao wazazi wao walikuwa wakiombea, kwa sababu hata wewe uliitunza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Amen. Unajua nikifika ni wakati wa kuwahubiria vitu kama hivyo, auone mikono. Maana anasema huyu pastor anaongea hivi kwa sababu nataka pesa yako. Unajua wewe unasema unachukia mateja na wewe ni teja. Mnakuwa mnamwibia Mungu na hamsikii. So unaona imani ziko chini. Kama ningesema ya kwamba mchawi wako hawatakuweza, nakwambia mngeinuka. Mngetamani kunitupa nje. Pastor umeongea vizuri mpaka kama uko juu ya mabati. Lakini sasa nimegusia upande wa kumtolea Mungu. Sura zimekunjamana, watu wamezeeka mapema. Amen. Sasa kilichokukasirisha nini? Sasa hivi utakula nani chapati na maharagwe na mahamri pale. Hata kuna pilau nyingine nimeambiwa nisiseme, lakini mimi kuna pilau. Kuna mama alijitolea na kabinti kingine kakajitolea hapa akasema sisi ni lazima tukule. Nikamwambia hiyo pesa si ungechanga, akasema ah, baba roho imesema tukule. Sikuweza kulazimisha. Unajua ukiwa pastor vitu vingine ukivilazimisha inabidi utulie. Mtoto akiamua kununua nguo, wewe hutaki dera, mtoto anakwambia nakununulia dera mama. Uende nalo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Basi sasa Bwana wa majeshi anasema hivi. Kwanza wewe unafaa utafakari. Kutafakari kufanya nini? Kufikiria. Kiswahili cha Likoni. Kiswahili cha kuvuka pale feri kusukumana. Kufikiria.
Amen.
Fikiria njia zako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fikiria matendo yako na Mungu wako.
Amen.
Je, ni wakati upi ambao ukiamua kwamba kuna kitu cha Mungu kinatolewa kanisani, unawajibika, ama ni wakati gani unaenda kanisani kwa sababu na magonjwa? Lakini ikifika ni wakati wa mavuno unasema siendi. Haleluya.
Amen.
Ukiona kanisa limepangwa liko vizuri, unasema kanisa langu ni la Jerusalem Fire. Ushindwe. Hiyo sio kanisa yako. Maana kanisa lako ni lile ambalo unajitolea hali na mali. Madhabahu unayoitumikia, hata Mungu ukimwabudu hapo, ukimwomba hapo, lazima atasikia. Wewe kaitishwe pesa na mganga, utatoa tena kuku utazungushwa naye na hutamkula. Imagine anasema tena nakutukana wewe ni mjinga, umeleta kuku na utaenda kukula omena. Amen. Yaani umepeana kuku, mchele, kila kitu pale kwa mganga. Wewe mwenyewe unakuja kupika sima na sukuma. Alafu unajifanya ni mwerevu. Eh? Nabii wa omena. Umeenda kwa mganga, wewe ni nabii. Amen.
Unaona hao watu ambao ni wambea makanisani, waangalie maisha yao. Mimi sijawahi kuona tajiri siku moja sasa kusengenya mwenzake. Jishughulisha na maisha yake. Lakini waangalie wambea. Hata leso ziangalie. Hata viatu viangalie vya mbea. Sisemi wewe ni mbea, kama uko hivyo na wewe si mbea nitakuombea Mungu akubariki. Haleluya. Lakini ukiwa mbea, hata nikaa na wewe hapa miaka mingapi, miaka rudi miaka nenda, nitasema ni idadi yako tu. Kwamba tukionekana kanisani Jerusalem mbona washirika wengi, lakini mimi najua wewe si mshirika. Amen. Najua wewe si mshirika. Maana kila amfuataye Yesu atatii amri ya Amen. Yesu anasema aliye kinyume changu hayuko pamoja. Sasa niliwaambia siku moja, shetani anajua kutega watu. Na nikakwambia juzi, shetani haogopi kuwa unaomba ama ufunga ama we ni nabii ama we ni mwombezi sana, hata kwa nyumba yako unaamsha watu. Niliwaambia kuna maombi mengine siku hizi watu wamejulikana, wameenda kanisani, wameambiwa wako na huduma. Sasa ikifika kwa nyumba majirani watakoma. Unaweza inama na ukaachilia maombi hapo kwa roho. Unafikiri maombi mpaka tuombe tusikie ndio kwamba ni maombi? Maombi mengine yanaongelewa hata kwa moyo. Mtu anaweza angalia mtu hivi na akamuombea. Si lazima uvunje vitanda ati unaruka hapo na roho wa Mungu amekupandisha, unavunja kitanda. Unaanguka na sasa zingine tu ati Eh? Pale mama anajipata yuko chini ya pale kati. Labda unataka pake tulia moyo yote ijue kuna mtu anaimba. Basi huko kwako kuko hivyo. Majirani wanaamuka, ameanza huyo. Yaani unaitwa umeanza, si pastor tena umeanza. Haleluya. Kuwa na ubusara.
Amen.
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 Kuna watu Elia alimfanya kumwangalia hivi na macho. Yesu wengine alifanya kuongelesha, pona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukifika kanisani kama hivi tuko sawa. Lakini tukifika kwa nyumba kwa busara. Sawa? Hapa kanisani ni nyumbani kwa Bwana. Wewe piga kelele, ruka kwa mafani huko. Ukikatwa utajua mwenyewe kama ni roho wa Mungu ambaye ilikuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ikifika kwa nyumba tuombe na hekima. Nilifuatwa paka na chifu, ongea na washirika wako. Chifu alikuja hapa. Hata niliambia leo atakuja. Sijui leo amefika. Hata niangalie, naweza muona. Naona mama mtaa peke yake. Chifu hajakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepembeleza nikaona ya kwamba mshirika wako anashiriki hapa. Sasa sijui kama hii kanisa ndio inafunza watu kuombea watu na kuruka kwa manyumba. Sasa watu wanafikiria ni wateja, watu wanafunza. Amen. Nikasema leo nitawapata ni Jumapili. Na yule mshirika niliambiwa yuko hapa. So mama, tafadhali. Hiyo sio maombi, wewe ni mchokozi. Kuamsha watu, maana wewe usiku haulali, sasa unaamsha wenzako waliolala. Amen. Mwache na hiyo tabia. Wewe kuja ujenge nyumba ya Bwana vizuri na leo utoe vizuri mama unaoomba. Najua Mungu amekuongoza, uliomba hapa kumepata hiyo pesa. So kuja hapa ninakufunza, ukitolea Mungu uende kufika nyumbani uombe vizuri. Ile ambayo ulikuwa unaifanya unapiga kelele umeipata. Ni sawa? Endelea na neno.
Amen. Mmepanda mbegu nyingi,
Tumepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi.
Si ndio? Unaweza kuwa unaongea hivyo, kumbe mwingine anasema hata mimi baba. Wewe itisha maombi wewe. Itisha maombi. Ibada tu ukisikia imeisha, njoo nione kama uko hivyo. Hiyo ni roho mbaya sana ya ulafi.
Utamalizaje kilo 2 peke yako? Na hiyo ndani inatosha familia mpaka sima inabaki. Na unazungumziaje? Linasema ya kwamba ikiwa wewe haulelikani, yani haupatikani katika siku za kumtolea Bwana, haujulikani madhabahu yako. Amen. Unafananishwa na mtu atakachokipata mtu hakitosheki kwake, asiyeridhika, na hata akipata pesa hajui zinakwenda wapi, kwa sababu hakuna madhabahu inampigania. Hakuna siku ashawahi simama na yeye akasema namjengea Mungu madhabahu.
Amen.
Anatoroka wakati wa kuchanga. Sasa unaambiwa hata ukifungua kazi, amen, tena hiyo kazi yako haitakuletea faida hata ukiajiriwa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Unajua huku kwetu Uswahilini, amen. Mimi najua nashukuru hapa kuna Wabara wengi, Mungu amenibariki na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna Mijikenda wengi. Bwana tazama Wabara siki sana, lakini huku kwetu Uswahilini mtu akipata pesa, kwa mfano apate 10,000, afanye shopping yake ya 3,000, hiyo kazi anasema leo nimeamuka vibaya sana. Akiangalia anaona bandali la unga wa ngano, la sima na maharage kilo 4. Sasa anaona hizi namaliza siku zangu za kuishi. Na the moment aende kazini wala sana. Akienda kuangalia bandali imeisha. Bibi anamuuliza, haya tutakula nini? Ai, uende hapo. Umeisha. Ndio anaanza tena kwenda kutafuta pesa. Unaona vile una akili wewe? Eh? Wewe una akili ama akili zako zimeshikiliwa na mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ongea hivyo na ikawa nafungua mtu akili hapa. Maana hata kwingine kuna bibi anasema hivyo hivyo, pastor mwambie ukweli.
Amen.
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 Hiyo tabia ya kupata shilingi 500 ukifanya shopping hutaki kwenda kazini, uko na roho ya uvivu. Na hata kuna Masai aliimba ati apendaye usingizi atakufa
Atakufa maskini. Maskini.
Unatupatia shida wakati wa mazishi yako. Na mimi huwa sitaki michango ya mazishi kanisani, maana sitaki kuzika watu. Amen.
Amen.
Nialike harusi, party, mtoto wako amemaliza masomo vizuri. Haleluya.
Amen.
Lakini mambo ya matanga, na niliwaambia juzi, kuna wengine wakifika kwa matanga ndo wanapata wanaume. Yaani watu wako kwa matanga wanaomboleza, yeye ameona mwanaume anatongozwa. Nakwambia utatoka na roho ya mauti hapo. Hata ndoa yako itakuwa ya kulia saa yote. Bado ulimpata wakati watu wakilia. Amen. Unaona kuna mwingine alipata wake wa matanga. Unaona hiyo amen? Ananifunyulia mdomo. Eh? Wewe niambie hiyo dawa ya matanga ikoje? Inakaa kimatanga. Matanga. Maanake hata ukimgusa tu anakumbuka siku ulimtongoza. Wapi? Kulikuwa kuna kaburi. Jeneza, watu wanaimba nini? Vitu vya watu walivyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukipata kanisani, ukipata harusini, ile wakati wa wenzako wanarushwa maua, wewe unakaa, watu unajifanya wewe ni msichana hata yaani unakaa huko nyuma huko. Utabaki nyuma. Kaa hapo urushiwe ua. Anguka naye huyo mwingine anataka kulinyakua. Naona hiyo makofi ya watu wa harusini inahesabika, lakini ya mazishini ni mengi. Amen. Haleluya.
Amen.
Na juzi nikasema kwa nini mtu akikufa unapata fare ya kwenda, lakini wakati atakutana. Unaona vile umependwa na mauti. Haleluya. Mungu akusamehe. Lakini kuanzia leo wewe uwe mtoto mzuri. Amen. Na ukawaambie wengine ambao hawakuja.
Amen.
Maana naona kuna wengi au wengine wengi sana siwaoni. Wengi sana siwaoni, wengi. Tena waliosema ya kwamba Tuweke harambee mwezi wa ngapi? Mpaka wewe ndio kaangalia kwa kilipo waliosema kama tutawaona hapo. Hawako wengi. Tena wao ndio walisema tuweke harambee mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Kumbe alikuwa anakuwekea wewe. Sasa barikiwa wewe, yeye anakosa si. Amen. Amen. Maana waliongea wenyewe. Tena akasema hiyo siku nitajiandaa vizuri, lakini angalia. Mwingine anakuandikia message ati ana apologize. Sitaweza kufika. Kuna mahali nafaa niende, kuna mkutano kidogo, kikao cha familia. Siku ya Jumapili. Hizo siku zingine zote hazikukuwa, lakini ya tarehe 11 kuna kikao cha familia. Sawa, kakae nao. Ukija ukiwekea kikao nao mashetani wakikupiga katikati ya wiki nitakuona hapa, Jumapili nikuone hapa. Tena hata nikiwa nafanya shughuli zangu napigiwa simu. Nimefika, niko hapa kanisani. Tena wengine ukiambiwa usiombewe na huyo mama, mbona muona hapo? Nilikuwa nataka wewe pasta na mazungumzo na wewe. Lakini saa hii na kukosa hapa. Mtoto wako akifanyika nini? Tafadhali baba, muombe mtoto wangu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Hii madhabahu inaongea, sio mimi ninaongea.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Nyinyi mnakimbia wakati wa mavuno. Nyinyi ndio watu wangu ambao mmekuja hapa. Ninyi sitaki kuona watu wanacheza na nyinyi. Sitaki watu niwaone wanaroga nyinyi. Sitaki kuona watu wanaonea nyinyi. Sitaki kuona watu wanawasema nyinyi. Ninaongea hivi, atakaye walani, atakaye wasengenya alani, atakaye waroga afe. Amen. Hauwezi kuwa wewe unamtolea Mungu una ninakupatia siri moja. Ikiwa umeishi kwa hii dunia haupigwi vita, hesabu hiyo, haupigwi vita, hauchafuliwi jina, hausengenywi, haurogwi, hautaji. Wewe ni mfu uliyekufa na uko hai. Lakini unapopigwa vita uko sawa, unapochafuliwa jina uko sawa, unaposhutumiwa maneno mabaya uko sawa. Kwa nini nasema hivyo? Angalia tangu kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho. Yesu hakupendwa na shetani. Sasa wewe kama ni mtu Mungu na una kitu cha Mungu ndani yako na kinababaisha shetani, unafikiri shetani atakupenda? Hata wanaoungana na kukusema mabaya, hao pia wamevamiwa na hiyo maroho, maana kilichoko ndani yako kinawasumbua wengi. Yesu alisumbua tangu akiwa wapi? Katoto kadogo kwa miguu ya uko na Yesu, hatutaki kutajwa. Basi mtoe Yesu. Kwa nini maandiko mengi yanazungumzia kututia moyo? Mbona maandiko mengi yanasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, wanaopigana wewe hata kuweza. Kivipi? Maana walijua walio na nyota lazima wapigwe, walijua walio na Mungu lazima wapigwe, walio na mafanikio lazima wapigwe. Kule kwenu ukijenga kanyumba kama tope, amen, hakuna mtu yoyote atakwambia wewe uko sawa. Hata wachawi watakuja kukuunga mkono ile nyumba ya matope. Nenda na roli ya mawe, nenda na michanga, ingiza simiti, lete vyuma. Nakwambia siku nyingine kama unakuja na gari utaona kama Bible kuna matanga. Unashangaa kuna nini? Ukifika hapo kumbe watu wanakuwa naona hapa, naona mjengo, lakini si haja anaona. Anasema ufe, usijenge, ufe. Wewe kajenga kanyumba kama tope, hautaki. No. So kama uko hapa na hausemwi na hautaki, itisha hauna maadui. Angalia wana wa Israeli. Yaani kwao kufika ilikuwa ni shida. Kwa sababu maadui wanajua wakienda kwao wanaenda kuishi vizuri. Wafilisti anawazuia msiende kwenda kumtumikia Mungu wenu. Lakini kwa sababu kuna Mungu wakaenda Na wakamtumikia Mungu na taifa lililobarikiwa mpaka wa leo mnajua dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe ikiwa hutaki kurogwa, unataka wachawi waroge nani? Na huko wengine wamerogwa tayari wameisha. Na wewe peke yako ndio unasumbua. Rogwa ukae na Yesu wafe. Waokoe wale wengine ambao wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kinachopigwa vita ni kitu kilicho cha maana sana. Ukipata saa zingine kwa nyumba yako mara kuwe na amani, mara kusiwe na amani, shukuru. Maana unajua njia ya shetani na unajua njia ya kiungu. Shetani akija ushamtambua. Ukiona ameshindwa unasema asante Yesu. Unaona Yesu anapenda kushukuriwa. Haleluya. Lakini ukikaa na hujamtaja Yesu, wewe unamsahau. Kwanza unaanza kuwa mzinifu. Eh? Unaanza unaenda kulewa. Lakini ukiona vita unasema hapana Mungu, sitawahi lewa tena. Sita. Unarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapitia vita hapa. Hebu nione kwa mikono wanaopitia vita. Kama upitii vita wekesha maombi. Kweli kabisa, huu ulimwengu umekupenda wewe. Sisi tuliambiwa hapa si kwetu. Tunaishi kwa neema. Shetani hataki tuishi, tunaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tunaishi na Mungu amesema anaenda kutuandalia nini? Makao. Shetani hapa tunamnyanyasa na kumfinyilia na kumgonga. Haleluya. So ukiwa baba unatajwa saa zingine kazini, sijui wapi, sijui nini nini, unapitia changamoto, jua kabisa uko na Mungu. Lakini kitu kilichoanzishwa na Mungu hakitakufa, kitaendelea. Hata wapende wasipende, kitaendelea tena vizuri sana, kwa sababu mahali palipo na maadui ndipo ambapo pana ukuu wa Mungu unajitukuza. Mungu alitaka wale watu wake washinde maadui wakiangalia hivi. Ufanikiwe watu wakiwa wanaumia, uendelee watu wakiwa wanaumia. Wanakupangia mabaya, lakini Mungu anakupangia mema tu. Wanakuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema tu. Haleluya. Usijali, mwambie mwenzako Mungu anakupenda. Hata kama unapitia, Mungu anakupenda. Na wewe ni mshindi. Hakuna mtu anayetegemea Mungu akashindwa na shetani. Anakuwa mshindi. Maana mshindi ni wa Mungu.
Amina.
Yeah. Nyota yako. Angalia wewe na huna nyota. Kila unapopiga mwenzako vita hauna nyota. Unajua mtu anayepiga vita mwenzake ni kwa sababu gani? Anasumbuliwa na nini? Wivu. Wivu ndio unafanya mtu anakuwa mchawi. On the spot. Uchawi unaletwa na nini? Na niliwaambia uchawi si lazima uwe na tunguli. Ukiwa na roho mbaya tayari uko na tunguli ndani ya roho. Unarogea wapi? Kwa kifua. Mtu huyu amenisinya. Angalia vile amevaa. Angalia vile amekaa. Yaani mama unatembea na tunguli. Mpaka siku hizi ulikuwa ukitembea vizuri, sasa unatembea ni kama ambaye uko mbele. Yaani ukidungwa na mimba. Yaani wivu unakubadilisha mpaka sura. Hata ulikuwa mrembo, sasa unakaa ni kama sasa wewe ninakuhubiria hivyo ili utoe kitu kikubwa bado mwingine akuonee wivu. Mbona wengine hawakupiga? Nani anasema baba, hiyo yote ulikuwa unaleta hapa. Toa kitu mpaka mwenzako akikaa hapa na hiyo kitu anatamani kuipasua. Akalie bench. Amen. Yes. Hata kama pengine umesahau kwa nyumba, bado kuna muda tunaweza kuruhusu watu wakachukue. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, kwa sababu tuliambiwa kile apandacho mtu ndicho. Leo tutaona utavuna nini kesho. Tutaona. Na hakuna mtu kutoka pale. Leo lazima tutajua unavuna nini. Dalili za mvua ni nini? Tutakuona. Haya, maliza. Mbona roho inababaika?
Kwa sababu wangapi wanasema baba nimejipanga? Wangapi wanasema mimi nimejipanga? Wanasema nimejipanga. Wanasema nimejipanga. Amen.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi, lakini kuanzia leo mkitoa mtakula mtashiba.
Amen.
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 Mtakula mkishiba. Endelea.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Endelea.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Saa zingine unaweza vaa nguo kwa sababu ya kwamba hata umebadilisha hizi. Ile ukijiangalia unakaa unajiona kama kalulu. Yaani unajua kama hautolee Mungu vizuri, kila kitu chako utakachokifanya unaona ni kama kifai. Hata ukijipaka wanja unaona wenzako wametoa smart, wako unakaa ni kama wapaka. Kwa sababu madhabahu zimekukataa, hata Mungu amekukataa. Unasema pia mimi nitafunga nywele. Ukifunga inakaa ni kama ambaye ni mbwa ameweka wivu juu. Au sema unanyoa, ukinyoa inakaa kama ile SGR ambayo ni ya umekataliwa na madhabahu. Umekuwa Sauli. Uone mwenzako ameshonesha nguo na wewe unasema ukishonesha, yaani unakuwa kama kasuku. Sasa Mungu ndo amesema. Yaani anasema hata ukivaa nguo inakukataa. Alafu unapata mwingine hapo wataitwa kusema ukavoka unadanganya. Amen. Haleluya.
Amen.
Wengine unajua kuna alafu nyinyi wanawake uzuri wa kupendana, hata kama mwenzako hajavaa akawa smart unamwambia ako smart. Lakini nyinyi huwa mnapenda kudanganyana sana. Badala mtu mwambie ukweli. Mwambie tu hii leo hii. Hii haijaenda hii. Hii imeenda kwa mwingine. Unadanganyana. Ai. Amen.
Amen.
Ah. Ni Mungu si mimi. Unanikasirikia mimi kwani mimi ndio nimeandika maandiko? Nimesema kama utakuwa unamwimbia Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata ukimwona mwenzako amevaa viatu vya juu juu, wewe ukivaa vinakuangusha sana. Kuna mtu mwingine alikuwa anaona ameangushwa na pikipiki. Siku nyingine alikuja hapa katikati ya wiki, ananiambia baba, niombee niko na maumivu hapa na hapa hii side. Nauliza, kwani ulipatikana mateja ukapigwa ama ulianguka na pikipiki? Anasema wapi baba, nilijaribu zile viatu vya sasa nikakuangusha hivi. Nikamuuliza sasa ulikuwa na lazima gani uvae? Anatengeneza mguu. Nikamwambia kama una mguu kama msumari. Amen. Wamama, asifiwe Mwokozi.
Amen.
Uko sawa? Endelea.
Amen. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili
Tumetoka kwa mavazi. Sasa yule apataye mshahara. Kuna wanaume hapa. Sijui zinaenda wapi. Wewe unaabudu kanisa gani? Unafanya nini hapo kanisani? Unahepa. Hata kuna wengine nakwambia siwaoni hapo, wanaume wengine. Leo wazee hata ni kidogo. Wale wazee ambao wako hapo wapigieni makofi nyinyi wamama. Na wazee siwaoni hapo. Ha? Wazee siwaoni. Ha? Hata ha? Daudi hapa. Hey. Hii inaitwa inaitwa harambee. Ya siku. Wale watu kama wale hawatafuti kwa siku. Unawaacha hivyo. Siku nyingine wakifika sasa mnawasalimia vizuri. Vizuri. Hata yeye mwenyewe ndo atasema unajua sikuweza bana. Mwambie tu tulielewa, tunakujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wazee siwaoni mitini. Ni wazee mko hapa, nisalimieni hewani. Nawapenda sana. Wapigeni makofi tena. Mzee, ukiona mzee anakimbia boma lake, hata kama wewe ni babangu, safari hiyo nitakuita mjomba. Ukimbie mama, hati kwa sababu kuna vita, alafu baadaye vita vimeisha ndio unarudi. Hata mimi ni baba yenu. Baba utetea boma lake.
Amen.
Kwanza wao ndio walikuwa wanafaa kuwa kipao cha mbele, kipaumbele. Asifiwe tena Yesu.
Amen.
Na hata kuna wamama wengine pia nao siwaoni. Na wengine huwa wanakaa hapa weupe weupe mitini wanasikilizia mvua. Haleluya. Wacha wasikie tunaenda mahali. Tena wengine hata hawana fare. Unakumbuka ile siku hata mlimfanya dadangu akaingia kwa pesa yake nyingine alikuwa hana pesa kunayo. Gari ngapi? 4. By the way, mama hakuwahi kukwambia. Ilifika wakati fedha ikaja ikaishia, nikamwambia tembeeni. Mtu wa Mungu akawaonea huruma. Nikasema kuliko mtembee, siku nyingine nitawabeba niwapeleke, alafu nitoke mapema. Ukinitafuta mimi nikipiga simu niko Likoni. Alafu nimwambie dada, sasa hivi mkienda mahali kila mmoja ajibebe. Narudia, usipende kulipiwa na mimi.
Amen.
Na uisikie uweke akilini. Kama unaenda mahali, hata ukisiniambia baba nitakuregeshea, maana najua utaregeshea. Hata kuna wengine waliniambia hivi. Wacha nikuone unajitukatika unataka kwenda. Ndio nitajua wale ambao wakaambiwa tunaenda Jesus Winner, nione ni wangapi watajitoa. Saa zingine hata tunaenda kukula pilao, hata mwendi kutoa pesa na tena mnataka niwabebe. Yaani nawapeleka tumbo zenu alafu niregeshe tumbo. Utakuwa unanipatia kile kifuko cha chakula. Amen. Sasa hivi unajibeba. Amen. Hata kama mtakuwa mmechanga mmeweka kwa bahasha, hiyo ni ya bahasha. Hiyo ni ya madhabahu ya pale. Utasema ya maana kwa wengine wanaweza changa wakaweka kwa bahasha. Sasa ule mchango wako ukomaliza kwa pesa. Mnanilemea mimi tena. Si ni sawa? Kama nataka kuja Jesus Winner wajibebe. Haleluya. Na hivi karibuni kutakuwa na function nyingine tutaenda. Ni wangapi wako tayari kwenda? Ona mikono imepungua. Haleluya. Tutaenda hivi karibuni. Wakipanga na pastor wakipanga. Sawa? Tushiriki hiyo Jumapili hapo asubuhi sote tulijaze ile kanisa. Ili na sisi tukatoe sadaka madhabahu nyingine. Si sawa? Tutafanya kwa huo upendo. Alafu na wao wakija waje wafanye hivyo. Si sawa? Kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haya, maliza, maliza. Maliza, naona wengine wananjaa, wanafikiria hiyo chapati na maharagwe mpaka sasa hii neno hawalitaki. Hamtakula. Kula hili neno la Mungu. Hakuna mtu atakula hapa.
Amen. Na yeye apataye mshahara,
Na yeye apate mshahara, anapata mshahara
apata mshahara, ili kutia katika mfuko, uliotoboka toboka.
ili akutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Sasa kwa mfano huu mfuko wewe umetoboka. Haleluya. Alafu nikiweka pesa itakaa hapo ndani? Inaanguka. Haleluya. Kwa sababu hakuna siku ushawahi kumtolea Mungu akaziba ile mianya inayokula pesa yako, akaziba zile mapango ambazo zinakula kipato chako. Lakini unapotoa pesa yako kwa kumjengea Mungu madhabahu, kwa kujenga kanisani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ya kwamba njia zote za mwovu shetani zinafungwa. Unaishi maisha yaliyo yako na kile unachokifanya unaona kinakuwa cha baraka. Si wewe mwenyewe, si maisha yako, si ndoa yako, si watoto wako, si kazi yako, si kazi yako. Maana hakuna mwanadamu yoyote angetaka kuishi maisha ya kuteseka. Tunataka kile tukifanya kitu tunakiona maana yake. Lakini wewe unafanya kitu unafanyia wengine. Unaweza kuzaa mtoto akaja akafaidisha mwingine kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Endelea. Afadhali hiyo mvua imenyesha ndio upepo ukawe mzuri na utoe vizuri. Tayarisha mifuko sasa. Amen.
Amen.
Haya, endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi anasema hivi,
Zitafakarini njia zenu.
zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, kalete miti, kaijenge nyumba, na mimi nitaifurahia.
Pandeni milimani. Kalete miti. Kaijenge nyumba. Nami nitaifurahia.
Unaona kila Bwana anaifurahia, na anapofurahia ile nyumba hafurahikii kwa sababu ya mtu mwingine, ni yule aliyehusika kutoa fedha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa nikikwambia ukakate miti, utaenda kukata miti wapi? Miti wako sasa ni ile pesa ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile sadaka ulio nayo, huo ndio mti wako, na pale mahali unapopeleka ndipo Bwana ataweka furaha yake. Na anapofurahi wewe una enjoy. Anapofurahi unakuwa na afya. Anapofurahi mambo yako yanafanikiwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ama hutaki Mungu afurahi? Wewe unataka ufurahishwe wewe, wewe hutaki Mungu afurahi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomfurahisha Nuhu ni kwa sababu kila alichoagizwa na Bwana alifanya. Niliwasomea juzi hapo kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikasema Nuhu kila maagizo alizoagizwa na Mungu ndivyo alivyofanya na wala hakuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali alimsikiliza Mungu, na katika ile hali mvua ikanyesha kama hivi, ilikuwa ni mvua ya gharika, lakini kwa kile chombo ambacho Bwana alikuwa amemwagiza ajenge, majaribu yalipokuja, maji yalipojaa, majaribu, ukioteshwa ndoto za maji huwa ni majaribu. Sasa kikainuka juu. Unaona sasa watu wanakufa, Nuhu na familia yake ako sawa.
Amen.
So unapomjengea Mungu madhabahu, unapomjengea Mungu safina yake, haleluya. Kuna wakati mwingine majaribu yakija, wewe unainuliwa na yale majaribu, unainuliwa hapo, unakuwa anga nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena utakuwa salama kuliko wale waliokudharau, kuliko wale waliokucheka, kuliko wale waliokuambia ya kwamba sio wakati wangu wa kumtolea sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu sasa umekuja katika harambee, kuna wengine wana kiburi, wengine wamekudharau, wamejificha kwa manyumba, wanasikizia baridi, ati kuna kipindi anapenda, ati hao si lazima niende kanisani na naridhika tuna haya mahubiri hapa kwa Biblia, kwa nani, kwa TV. Lakini siku zingine ukishikwa na magonjwa hauridhiki na maombi ya kwa TV, unakuja mbio. Si TV kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mnadanganywa na ile nani, watu wengine wananunua, watu wanaweka pale, mnavaa. Wewe usipomtafuta Mungu kwa bidii, utajua haujui. So Nuhu akafurahikia maneno ya Bwana, akafanya Mungu alipomwagiza, akajenga safina. Wakati unamjengea Mungu safina, hata hutauliza sijui lami nitaipata wapi, wala miti nitaipata wapi. Mungu atakuletea, maana umeonyesha ule moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeonyesha ule moyo wa kumfanyia Mungu kazi. Na majaribu yakija, mwanangu, haukai pale chini. Unainuka. Wenzako analia hawana pesa, haupati shida ya pesa ya harusi.
Amen.
Haupati shida ya pesa ya kusomesha mtoto wako. Mungu amejileta. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kile unachokifanya unaona mafanikio. Ukipitia majaribu kidogo yanakuangusha, maana hauna kitu cha kukupigania, hauna kitu cha kukuinua. Ikifika ni wakati kama huu, unasema mikono yangu mimi naikunja, wenzako ananyosha. Tena mwelekeza na pastor tu. Kujipendekeza, nataka yeye kanisani aonekane yeye. Wewe nawe fanya uonekane.
Ndio.
Onekana.
Amen.
Wewe unaongea ukijificha. Tena wambea huwa hawaongei wazi wazi, wanaongea ukipita kanisani. Mimi naangalia. Na waangalia. Utatuangalia tukibarikiwa. Wewe tuangalie. Waangalie paka ukijipaka wanja unakuwa kama paka. Kama mbona rukia watu? Unafiki. Mimi kitu nachukia sana ni umbea, unafiki, ulafi, uongo, uzinifu, usharati, takataka zote. Ukiwa mbea hata kama umevaa vizuri, hujavaa, umekaa vibaya. Niangalie vizuri. Ah? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo mko kimya sana. Kama mnaogopa mzao. Au nimpe yeye ahubiri. Eh? Ama nimekamatia mahali pabaya? Wakati anasema ni hapa hapo. Kwa kuvumilia, eh? Hata kama unaumia. Mbea wewe. Hebu hubiri. Hebu endelea na neno.
Amen.
Yes. Ukitaka kuokoka vizuri, mambo mengine unafaa uachane nayo. Wewe usiseme wewe unajua kuomba na wewe una tabia zingine shetani ni zako. Mtu wa Mungu unatakikana uwe mtu wa Mungu. Na sisi hatuna mahubiri ya kutembelezana hapa. Ni nini ninachokifuata?
Amen.
Amen. Jana niliwasomea kitabu cha Warumi 10 na nao mema. Eh? Hata pasta huwaheshimu. Lakini kila atendaye mabaya huogopa kwa mabaya yake. Tena tukaambiwa heri anaitii mamlaka. Sasa kuna wengine hawakutii hata hii harambee. Wamekwepa. Alafu wakija kufika hao ndio waoga waoga. Kwa hivyo kila atendaye dhambi huwa ni muoga muoga. Lakini afanyaye anajijua kabisa yuko na haki, huwa haogopi maana anajijua yuko sawa. Sasa niogopa nini na mimi nimemfuata Mungu wangu? Sijavunja mtu moyo, sijasengenya mtu mwingine. Sijamtakia mtu mabaya, sijawahi ombea mtu mabaya, mbona niogope? Wambea mtameza wembe safari hii. Maana watu watabarikiwa wengi hapa Jerusalem. Endelea. Hata wengine leo wakichanga wakitoka hapo, ukifika kesho simu wanazozipokea ni zingine. Maisha ambao wataanza kuchukua mkondo ni mwingine.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wao wanakuona unapoteza, kumbe ndio unazidi kuleta nyingi zaidi.
Amen.
Nani anakwambia kwamba ukimto Eh? Wacha tuweke tiles hapa, si ndio? Alafu tukiomba paka tunalala hapa. Tunamimina mioyo. Eh? Kule tumeweka tiles. Mtaweka harambee ya tiles, si ndio? Sawa. Endelea.
Milimani mkalete miti,
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba.
mkaijenge nyumba.
Unaona kupanda mlima ni kitu rahisi? Tusikizane. Kupanda mlima ni kitu rahisi? Ni kufanya nini? Ni kung'ang'ana. Kwa hivyo unaweza kuwa hauna, lakini kwa sababu una roho ya kutoa, ukang'ang'ana kwa kile ulicho nacho, ukamletea Mungu.
Amen.
Maana unapopanda kwa sababu ya kwamba unataka kuleta nyumba ya Bwana, nyumbani mwa Bwana, wakati unaleta ama wakati sasa ushaleta, hautapanda tena, ni kushuka.
Amen.
Unaona mambo yanakuwa rahisi kuliko vile ulikuwa unang'ang'ana mara ya kwanza. Kwako wewe uliyehusika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia Musau amehusika sana kwa hili kanisa. Amen.
Amen.
Na mnajua hiyo. Haleluya.
Amen.
Amekuwa msaada wetu mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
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 Na siwezi na namshukuru kwa yote. Na nashukuru pia kanisa la Jesus Winner. Wana upendo sana.
Amen.
Na sijawahi kuona pastor ambaye ana upendo namna ile. Hata kuna siku tulikuwa tumeenda mkutanoni pale town Bible Y Ministry. Nikakuta chama na mama. Nikamuuliza baba yuko wapi? Akasema alikuwa anafanya ibada nyingine lakini alikuwa atakuja. Tukaweka laini na mama na chama, tunapewa chakula hapo. Mimi nilikula nyama, hiyo chakula sijui kama ulimaliza. Huo mchele ulikuwa sijui na tunaruka ruka vipi. Mimi nilikula nyama pekee. Unaona vile mama ana bidii.
Amen.
Unaona vile bibi ya mtumishi anajituma kama mtumishi. Na hiyo ndio inatakikana. Hata wewe unataka kuwa bibi ya mtumishi. Unafikiri kitu rahisi? Kaa na yeye akwambie, utatamani. Hiyo ndoa tayari ni huduma. Ni kama umefunga siku ya 100. Haleluya. Na ujue kulea watoto. Wewe unataka tu kuitwa mama mama. Unafikiri ni nini? Mama, mama. Muangalie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unafikiri imefikia kiwango gani? Mtumishi anakupa authority. Harun kuna mahali kabla hajaunganishwa na yeye, pengine kuna mahali alikuwa hawezi kufika, lakini alipounganishwa na mama kukawa kuna kahekima kingine ambapo mama ako nako kama kasara.
Amen.
Kuna wanawake wengine ukiwapata mambo yako yanasonga, lakini kuna wanawake wengine ukiwapata hata kwenu huendi tena, ibada inakufa, watu wanakusahau kama unaitwa John. Ndio ni viruka njia kanisani. Hata unaweza ona mtu anafanya ibada, nataka kuwa mama. Nakwambia wewe ni mroge mno wewe. Wewe ni mchawi mwingine wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigeni makofi yule mama. Alifanya mpaka sasa hivi Harun anaitwa Reverend. Amepandishwa cheo.
Amen.
Wewe umepata mume wako amepandishwa cheo kazini. Wewe unatakana muombe sana na uombewe. Mume anakuwa na madeni. Nyumba anadaiwa. Mpaka najiuliza nimeingia wapi? Maana una mdomo si wa baraka. Mdomo utakuwa umefura. Ati inasira chakula, si ni kula wewe. Hata maandiko yanasema mahali pasipo na amani hakuna nini? Sasa umeokoka unataka mume mwema, una tabia njema. Eh? Wanaume wapo. Wewe umenichukia. Sasa hata ukinichukia utanifanya nini? Amen.
Amen.
Sinawaambia ukweli. Na ukweli unafanya nini? Kinachoumiza mtu ni nini? Ah, kama ni kweli piga makofi.
Amen. Tutulie, tufanye waume zetu wabariki. Nao wana midomo kama wanawake. Ha? Mwanaume ana wivu. Yaani kama ambavyo siku zote ulikuwa uko naye tangu ukiwa tumboni, alikuwa akisoma, ati sasa hivi unamchunga mke wako. Unafikiri unaweza chukua akili zako ukaziweka kwa kibegi? Hata kuziweka kwa mfuko huwezi. Mwanamke wa kujichunga ni wa kujichunga. Si kwamba ati wewe huendi kazini kwa sababu unachunga mke wako. Eh? Ati kitunguu unaenda kununua mwenyewe, sukuma unaenda kununua mwenyewe, ati wewe kaa. Alafu na wewe unajihesabu ni mwanaume. Na uko hapo. Wewe unahitaji maombi. Unahitaji maombi. Maana mwanaume aliyekomaa, leo ninawapatia dosi. Mwanaume aliyekomaa, kwanza hata sijui leo Priscilla huyu amekuja na neema gani? Na mama ni mama. Na nyinyi mmekuja na neema nzuri ya kuambia watu ukweli. Kwa hivyo madhabahu inasema ukweli.
Amen.
Unajua sasa hivi tuko na madhabahu ya Jesus Winner na Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe hata huko unamjua, wewe ndio ulimlea huyo bibi. Huyo mwanamke wewe ndio ulimlea. Eh? Ulilipata liko na meno mengine mpaka yamefanya kuongezwa. Eh? Hata ukihesabu vizuri wewe sawa, utakuta hapo kuna meno 200 na aliyemlea alikuwa hana meno, mpaka vikawa vijino viwili, mpaka vikawa vikang'oka, vikawa na mapengo. Sasa wewe ushakuwa na mapengo hapo. Amen. Hapo kwa. Haleluya. Yakaja mengine fresh. Akaingia skuli. Akaonana na wanaume tofauti tofauti. Akapiga usichana wake. Ati sasa wewe unamwonea wivu. Mtu mwanamke huambiwa. Na akishaambiwa umwambie wewe umekuwa mtu mkubwa na unajielewa, unajua baya na unajua zuri.
Amen.
Mimi sitakaa kila mahali nikikupigia simu uko wapi, sijui uko na nani. Amen.
Amen.
Lakini ukijua mimi ni wako utaniheshimu.
Taniheshimu.
Utaniheshimu. Ninachohitaji kwangu ni heshima tu na kunitii.
Yes. Amen.
Na ukinipatia heshima inamaanisha hakuna vitu vingine utavifanya vibaya kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Lakini jamaa hataki kazi. Hata akitaka bibi amfungulie kazi, anafungulia kazi mahali anafanya kazi. Ili wakitoka kwa nyumba waende wote. Ati naona muonea mume wako wivu. Kama ana michepuko, ana michepuko tu. Na kama atakuheshimu, atakuheshimu tu. Ukikabidhi ndoa yako kwa Mungu, achia Mungu, achana na kuwaza vitu vingine.
Amen.
Ukikabidhi maisha yako Mungu, mwachie Mungu, achana na mambo mengine. Yaani utakosa kusoma Biblia kwa sababu unafikiria mahali msijua mahali uko wapi. Ati siwezi kuenda safari za nje. Na hapa tunakuombea ufanikiwe. Unajuaje kama utaenda kufanikiwa Nairobi? Eh? Mimi nikitaka kusafiri, safari haikai, kumbe una wivu. Wako Mungu anaona haina haja uende, maana utaenda kukufa na pressure. Wewe ukae hapo. Eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimtolea Mungu, ukimjengea Mungu madhabahu, kila kitu chako kinakuwa juu ya Mungu. Unalindiwa watoto, unalindiwa ndoa, unalindiwa kazi.
Amen. Amen.
Kila kitu kinakuwa na ulinzi. Kwa sababu mahali Mungu anafurahi na wewe ndio umesababisha Mungu afurahi, lazima atakuprotect.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima atakuwekea ulinzi. Maadui watarusha mishale, lakini hautabata. Hautapatwa na mishale ya maadui. Utarushiwa midomo, lakini utaendelea tu, kwa sababu umemfurahisha Mungu kuliko wanadamu.
Amen.
Sasa mfurahishe Mungu sana kuliko mwanadamu.
Amen.
Kwa kweli kabisa natamani niendelee, lakini kwa sababu ya wakati saizi ni saa 7. Amen. Nilikuwa nawaambia tupiga saa 7 wewe tushamaliza ibada yetu ya hii na nyingine. Lakini kwa kama kawaida Mimi mtu kawaida tukifika kanisani, hata kama una mchango, hauwezi kukosa kumtolea Mungu sadaka. Hata ukisema sijui nini, lazima umtolee Mungu sadaka na fungu lako la kumi. Hiyo iko hiyo nani? Tunakufunza ndio ujue fungu la kumi lilo halina cha nini wala nini. Fungu la kumi halina cha mchango, halina cha nini. Na nilikwambia fungu la kumi si ati unakatwa na NHIF, sijui na bima, sijui na bima dawa na stima, alafu ile itakobaki ndio unamtolea Mungu fungu la kumi. No. Mungu anaanza kuhesabu wapi? Pale mlipoelewana na mshahara na bosi wako. Bosi wako. Ndio 10% yake inaanzia wapi? Pale. Sasa huko kama utakatwa, hiyo ni mahesabu yako na serikali. Lakini kuna serikali ya mbingu. Maana wengine wanaleta wakishakatwa, amekatwa, amekatwa, amekatwa mpaka amenunua kitunguu, amefanya shopping, hadi imebaki shilingi 50, anasema namtolea Mungu fungu la kumi shilingi 5. Wewe unalana hata kule, hata ilani ya mzazi wako ni afadhali. Bahasha nzima unaweka shilingi 5. Hata hiyo bahasha yenyewe haihusu shilingi 5. Tunaona wewe vile ambavyo unakuwa ni kama kalulu. Shilingi 5 unaweka kwa bahasha. Yaani Mungu unampatia vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unajua ukipewa kama wewe shilingi 5 sasa hivi ukipewa unafanya nayo nini? Amen. Wewe wacha mchezo. Wacha mchezo na Mungu. Na Mungu kuwa serious. Haleluya. Kuwa serious na Mungu na umuogope na umuheshimu na ufanye vitu vilivyo sahihi kwa Mungu. Amen. Andaa sadaka yako. Nikuombe.